Wanaodai malipo yao kutoka kwa kampuni ya First Choice mjini Eldoret wanayodai iliwalaghai wamefanya maandamano hii leo. Mamia ya waathiriwa waliandamana katikati ya mji wa Eldoret wakidai haki, sasa wakitaka kukamatwa kwa mmiliki wa kampuni hiyo. John Wanyama ana taarifa zaidi.
Makumi ya vijana na wazazi walijitokeza barabarani mapema Jumatatu wakitimiza vitisho vyao kuwa wangerejea barabarani juma hili, chanzo kikiwa malipo wanayodai kutoa kwa kampuni ya First Choice kuwapa ajira ughaibuni.
40,000 na nililipia my daughter. At the moment nililipa pesa nikaambiwa you wait, you wait, you wait, na ili backfire. So to me I need my money.
Nililipia watoto wawili wavulana, first born na second born. Niliuza shamba, nikauza kishagi, nikauza ng'ombe. Judith alitudanganya. Kwa saizi kijana wangu alitoweka, hata sijui alienda.
Licha ya kupewa ulinzi wakati wa maandamano yao, waathiriwa walikosa fursa ya kuzungumza na kuhudumiwa na afisa mkuu wa mawakala ya kitaifa na uajiri na maafisa wakuu wa utawala Uasin Gishu ambao walisalia ofisini. Wanasema sababu yao ya kuingia barabarani ni kuwa hakuna anayesikiliza na kuwapa ukweli.
Statements iliandikwa. It's now almost 4 months. Nothing is happening. IG of police. We are told Judith alete pesa kwa ofisi yake. That's why this file is not moving. We are calling out IG of police. Judith should be arrested within the shortest time possible.
Baadhi yao sasa wakitaka mmiliki wa kampuni ya First Choice kushtakiwa kwa ulaghai.
Judy akatupromise anatupeleka Perth, Australia. I was supposed to go to Sydney where my sister was, but alisema yeye ni sure. So my father akaomba loan. Aliomba 800,000.
Nililipa 50,000, ilikuwa ni travel niende Qatar, na niliuza kipande cha ardhi huko.
How does she feel? Na nikiongea hivi, I lost my father through this. Tulifuata hii pesa sana. Na yeye anajua kabisa babangu vile alikuwa. Ni mtu focus sana, anapenda education.
Kwa sasa waandamanaji hawa wanapanga kuendelea na maandamano yao hapo kesho. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Hiyo ya Wanyama.